Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 tuliahidi, yako mambo ambayo tumeyaandika kwenye ilani, lakini yako mengine hayamo kwenye ilani. Lakini wahakikishie kwamba yale tuliyoyaahidi tutayatekeleza kwa vitendo chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi na chini ya uongozi wa Mama Samia. Na mimi niwahakikishie kuambia hilo. Nitaje eneo moja tu. Kwa mfano, hapa tunaona madarasa ya skuli. Kwa upande wa elimu, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielezwa kwamba kwa upande wa Zanzibar tutajenga shule za maandalizi 25 kwa kipindi cha miaka 5. Shule za maandalizi ngapi? 25 kwa kipindi cha miaka 5 kutoka mwaka 2020 mpaka 2025. Hadi hapa nasimama hapa tunazungumza, shule 22 kati ya 25 Dr. Mwinyi ameshazijenga. Dr. Mwinyi oye! Chini ya miaka 2 ameshatimiza ahadi yake zaidi ya asilimia 85. Kwa hiyo hii ni ushahidi kwamba wananchi, mtu ambaye mumempa dhamana asimamie ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni mtu sahihi na anaweza.
Uongozi wa Baba Mwinyi unang'ara ng'ara.
Uongozi wa Baba Mwinyi unang'ara ng'ara.
Sina hakika, sina hakika, hilo liko juu yangu, siwezi kulisema kwamba hii itarekebishwa kidogo, maana na hakika chini ya miaka 3 Dr. Mwinyi atakuwa ameivuka asilimia 100% utekelezaji wa ilani. Dr. Mwinyi oye! Haya yameandikwa jamani, nimesema yako yaliyoandikwa na mengine hayajaandikwa, makubwa yanakuja. Nafahamu mna changamoto moja kubwa ya lile bwawa kule tulikokuja Jangamizini, nafahamu, lakini wahakikishie tayari rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi ameshatupa maelekezo wasaidizi wake nini tufanye kwenye bwawa lile, na nawahakikishieni kazi nzuri itafanyika na lile tatizo tutalimaliza.